Nazi, mchanganyiko wa maziwa na nazi.
Hatimaye tena kama kawaida ndani ya nyumba tunazidi kusonga mbele tena sambamba kabisa nami wananiita Mr. Golden Voice. Hii sauti ya dhahabu, sauti ya mfalme wa kwanza mwenye vidole sita Tanzania.
Mjue
Sauti inazidi kunguruma kutoka ndani ya timu ya taifa, Team Pasua Kichwa, wanatuita PK Productions Materials kama kawaida.
itafurahi sana kitandani itamka.
Na hii hapa sasa ni ile bidhaa bora kabisa, wanakwambia ni ubuyu wenye ladha ama wenye mchanganyiko wa nazi na maziwa. Una ladha ya kipekee, ladha uliokuwa ukiitafuta, ladha ya ukweli kabisa. Kama unabisha basi karibu na uweze kujipatia ama uweze kulamba utamu wa ubuyu wa Yusaira, ubuyu nazi, ubuyu wenye ladha ya maziwa, ubuyu wenye ladha ya nazi pia. Kuna ubuyu wenye pilipili na ambao hauna pilipili. Huu ambao hauna pilipili unaanza kwa watoto, watu wenye vidonda vya tumbo na watu wengine ambao hawatumii pilipili. Kwa wale wanaopenda pilipili pia wanaweza kaupata ule ubuyu ambao umechanganywa na nazi na maziwa, lakini ndani yake una pilipili. Ngoma hii hapa sasa ni kusii tu kwamba ubuyu unapatikana kila kona ya Tanzania popote pale ulipo. Kwa wale ambao wanahitaji kuwa mawakala wetu sasa, kama uko ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania, unaweza kuwasiliana nasi kupitia 0672 77 35 20, 0672 77 35 20. Kwenye WhatsApp unatupata, kwenye Instagram unaweza kunifollow kama DJ Six Fingers na kwenye Facebook kama DJ Six Fingers. Tufollow na uweze kupata bidhaa yetu ya Yusaira Ubuyu Nazi. Bwana, huwezi kujutia kupata bidhaa hii.
Ya ubuyu.
Kwa wakazi wa Burundi sasa inapatikana pale kwa Pesa Shirofu ndani ya Buyenzi 15 nambari 9 ndani ya Bujumbura, yani Buja. Basi twende sambamba kabisa na picha yetu nzuri kabisa ukweli hii hapa sasa wanaita The Cave of White Goat ama the White Goat Cave, yani pango la wanamuita mbuzi mweupe. Pango la mbuzi mweupe, yani upanga wa kwenye pango la mbuzi mweupe. Kwa nini huyu upanga unakuwepo katika pango la mbuzi mweupe? Nini kilitokea? Zaidi ya yote tumekwisha kuangalia episode ya kwanza kabisa. Inaletwa kwenu kutoka ndani ya Universal Production, jumba la burudani, jumba la buru mwengwe, pale pale ndani ya Kariakoo Agre na Likoma, chini ya udhamini mkubwa kabisa wa Universal Production, sambamba kabisa na Red Lions wakiwakilisha ndani ya Universal Production. Sauti ya Mr. Golden Voice inazidi kunguruma kutoka ndani ya Team Pasua Kichwa, timu ya taifa, wale wakali wa burudani ndani na nje ya Tanzania. Itifaki imezingatiwa. Bwana, tuzidi kusonga mbele sasa, nami nawakilisha vizuri kabisa kama kawa. Wanaita The Sword of White Goat Cave, yani upanga wa pango la mbuzi mweupe. Mbuzi mweupe ukoje? Ni nani? Kwa nini? Maswali yote najua unajiuliza. Majibu yake yanapatikana hapa kwenye episode ya pili tu. Moto Morito ni fire kisanga hichi hapa sasa. Twende sambamba nami The King Mavidole. Basi pale pale tulipokuwa tumeweza kuishia katika episodi ya kwanza, ndipo tunapoweza kuendelea na episodi ya pili ya mashine safi kabisa, wanaita The Sword of, wanasema kwamba ni The Sword
惊梦刺杀王巴山弟子顺
of White Goat Cave, yani upanga wa pango la mbuzi mweupe.
绝杀
Anasema Yuan Wu pamoja na Yi Zhen, kama jinsi ambavyo walivyo walimsaliti mwalimu Bashar, basi inahitaji walipe kwa damu zao, yani walipe deni lao kwa damu zao, maana ni deni kwa la damu kwa damu.
那些背叛
Kumbe Master Bashan inasemekana ya kwamba alizikwa chini ya maji. Sasa tuko ndani ya Fengning City, capital of kingdom, yani ni makao makuu ya ufalme.
我多年，但你的名
Anasema hata kama ulikufa miaka mingi iliyopita, lakini ndani ya moyo wangu bado upo.
只是无人再敢提。
Ni kwamba hakuna mtu yoyote ambaye ataweza kuyarudisha mambo yaliyopita ama akairudisha zamani.
只能
Tunaweza kutumia tu tunaweza kutumia mambo ya mtu huyu ambaye inasemekana amekufa na kuibakisha familia ya Gongsun ikiwa bado iko hai.
10年前
Nitabadilisha jina langu kuja Zumsun peke yake, lakini kitu ambacho hakiwezi kureplace maana ya chuki niliyokuwa nayo ndani ya moyo wangu Kwa ajili ya wale wote ambao waliweza kufanya hivyo juu ya mtu huyu.
不能用
Huyu anaitwa Zhang Sun Kwangku. Zhang Kun ni mtoto wa original Master of Sword. Binti huyu alikuwa na ndoto moja nzuri sana kwa upande wake siku ya leo, lakini alipoamka tu asubuhi leo na mapema, ilikuwa zawadi ya kipekee hii. Ana mawazo mengi, ana mengi sana kwa ajili yake.
老子干的。
Anasema itakuwa ni kazi ya bwana mdogo ambao anamuita Ding Ning.
切记打草惊蛇。
Kwa kuwa sisi wawili tumebaki katika sehemu hii, basi tutaungana kwa maisha yetu yote.
纵是
Ni nafasi yetu sisi kuwa block wale wote ambao wanataka kuweza kuangamiza kizazi kilichokuwa kimebakia cha master.
进之前，
Na lazima tuweze kuhakikisha kwamba tunalipa kisasi kilichokuwa kinastahili kulipwa.
我们已经巴山的这
Tumekuwa tukisubiri sana kulipa deni la Master Bashan ambaye tunaamini hatarudi katika hii dunia.
便
Kwa kuwa tayari umeshapanga kuchukua action juu ya kila kitu, basi nami sitaweza kubaki na gubu nilokuwa nalo moyoni pekee. Basi nitaifanya kazi ya kuweza kuwatafuta wale wote ambao walikuwa ni wahusika. Ubinti inasemekana kwamba alipanga kuweza kuwatafuta wale wote mmoja baada ya mwingine waliokuwa wakiweza kuhusika ama wale wahusika.
过的是何人？
Ni nani mtu ambaye anaonekana amesimama mbele yetu?
听闻
Anaambiwa ni government official wa jumba la kifalme.
安静了10年，
Anaambiwa inaonekana amani ni kubwa sana katika mji, ila tu adhabu kubwa itafika hivi karibuni, yani dhoruba.
爱情
Mfalme amempatia nafasi za Ozan na amepewa nafasi kubwa sana. Basi huu mji kwa sasa utakuwa ukilindwa na huyo mtu ambaye ni mwanamke pia. Yani binti amepewa nafasi kubwa sana ya kulinda taifa hili. Binti huyu alitangazwa na mfalme, anaitwa Yeselen. Ana uwezo mkubwa sana. Yeye ni mpelelezi wa jiji hili kuanzia sasa. Yaani katika mji mkuu yeye ndo atakuwa mpelelezi wa kesi zote za mauaji na mambo mbalimbali ambayo yalikuwa yakitokea chini ya uongozi wa mfalme wa nchi ya Tang, yani huko China, ambaye alikuwa akiuongoza mji wa Yanjing.
金天司恭迎叶司守，
Chifu anakaribishwa sasa.
不辛苦，我在此迎。
Queen anamuelewa sana huyo mtu ambaye inasemekana kwamba ni chifu, huyo binti ambaye anamuita Selen, ambaye atakwenda kwa ajili ya kufanya uchunguzi mauaji kadhaa yalikuwa yakifanyika, yakiwa pia ni mauaji ya mtu ambaye ilisemekana ni msaliti wa Bashan, au sio, Master Bashan. Huyo mtu ameuawa mwanzoni kabisa mwa picha yetu kama unakumbuka, ndipo tukapata historia. Sasa leo kuna mtu anaitwa Zhao Zan, naye aliweza kufika hapa, ni mwanafunzi wa saba wa Master. Kati ya wanafunzi ambao walibaki, ilisemekana kwamba usalama wa wanafunzi hao ilikuwa ni mwalimu wao kufa, na mwalimu alipokufa yasemekana kwamba ilikuwa ndio usalama wao. Wengi hufika hapa, hufanya ibada, hutoa salamu.
见过赵七先生。
Yeselen alikuja kutoa salamu kwa Master. Jamaa anasema sipendi kuitwa.
平儿，
Anasema kwamba nimekuja hapa kwa ajili ya kuangalia watu waliokufa katika sehemu hii. Tafadhali karibu na ukae.
不了，
Anaambia hapana, asante.
那还请你稍等，
Anaambia basi tafadhali subiria kidogo.
我为你师傅也点了一盏。
Basi pia nitawasha moja kwa ajili ya mwalimu wako. Yeselen, mwanamke huyu hapa.
得见叶司守，
Kuonana na chifu leo nafikiri kwamba ni kama kuwasha mwanga mzuri katika mbele ya macho yangu.
让我觉得眼有些不和。
Inaonekana kama Fuming City imekupenda kama mjinga wewe.
手亲至，你不束手就擒。
Huyu kumbuka ni chifu binti.
见提
Sasa jamaa anatakiwa akate tamaa peke yake, akamwambia Jen Liu, nataka ku experience uwezo aliokuwa nao chifu Yilin.
叫叶司守，
Yaani binti ambao ni Chief Yilin. Nataka ku experience uwezo wake mbele ya macho yake. Kwa hiyo mtu mwingine yote hakutakiwa kuingilia. Hii ni vita kati ya watu wawili ambao wana uwezo mkubwa. Wanapeana heshima kabla ya kuwasha moto mbele ya watu wengine wote. Sasa kipigo. Yes, staili ni aina moja, ila tatizo ni uwezo tu. Mama yangu. Samu naiweza hiyo? Ha. Sio mchezo, huyu mzee ni kisanga inaonekana. Huku pande pili Anasema kuna nini? Anaambia kuna mtu ameblock njia yetu. Ambaye muue bila huruma. Sasa mlinzi akajidai kwenda kumuua mtu bila huruma. Wakati huo Yiselen naye anakuja kukutana na mzee huyu. Yes. Huku mlinzi sasa, mama yangu. Huku Yiselen na mzee wanaparangana. Kule mlinzi anapata tabu mbele ya yule binti ambaye yeye pamoja na yule bwana mdogo ambaye tumemuona akimuua mtu mmoja mwanzoni kabisa mwa picha yetu, waliapa kiapo cha kulipa kisasi juu ya mwalimu wao. Huyu mtu alisokotwa namna hiyo. Wakati huku Yiselen na huyu mzee msinambe unatembea, mzee baba, watu wana uwezo na nguvu za ajabu. Yes, sokotwa namna hiyo. Mapigano haya yako sehemu mbili tofauti. Aha. Yes. Bye bye. Master anafumuka namna hiyo kutoka kwenye kile kipando. Huyu hapa afu anacheka. Ana nguvu na uwezo wa ajabu. Katupa visilaha. Ubinti sio mchezo. Yes. Ha. Huku master pamoja na Yisilen. Moto umewaka. Jamaa anaendelea kutupa visilaha namna hiyo. Binti anakataa vile visilaha namna hiyo. Huku sasa mzee mzima. Ha. Karudishwa hiyo. Silaha ni zako mwenyewe. Kaonjwa. Huku naye bye bye. Bye. Binti anaangalia damu kwenye kisu chake. Anagundua kaisha muonja master huyu. Ila mzee ana pretend tu. Taratibu. Huyu kwa habari yake ameisha. Huku mzee naye Yisilen kasha tenda yake. Yisilen akasogea mpaka hapo.
对不起了。
Anaambia nisamee mzee. Yes, sasa hivi ni chifu, kwa hiyo anafanya kazi yake kwa amri ya mfalme. Ambaye anaenda kamuue fulani anamaliza.
一路走好，
Ambia safari njema bwana mzee. Alimmalizia mzee wa watu maskini. Master bye bye. Yisilen ambaye ni chifu wa upelelezi na ana kazi kubwa sana kwenye mji huu anaondoka. Tena alikuwa ni kama mtu mpya katika mji.
厚葬吧。
Anaambia mzikeni kwa heshima. Sawa mheshimiwa. Azikwe kwa heshima.
数年，天下便会
Siku ambayo huyu bwana mkubwa, kiongozi mkubwa tu wa Masharti aliweza kufa katika hii dunia.
却迟迟无
Na yule ambaye alikuwa anapita, alikuwa anakwenda kufika katika nafasi ya 8 katika nguvu na uwezo, yani katika wale macultivation wenye nguvu, pia aliuawa na binti mmoja.
强
往
Sasa ripoti lazima ifike kwa queen ambaye ni mke wa mfalme, ambaye naye tunajua kwamba alikuwa msaliti kati ya wale wasaliti ambao waliweza kumsaliti Master Bashan. Kuna mambo mengi sana. Mauaji yanatokea lakini sielewi. Sasa baada ya kufika tu
应该还有
binti ambaye anamuita Yiselen katika mji alitakiwa kulishughulikia hilo.
海外修行的叶思守。
Akaambia sasa mamasta ambao ni macultivating wakubwa sana.
应该知道，
Anamenya wote mlitakiwa kujua kwamba huu mji una mtu mmoja tu ambaye hatembei wala haendi nje.
座城天下唯一一个城墙，
Kwa nini sasa tunakuwa na watembeaji wa nje?
一个剑都是城墙。
Ni kwa sababu kila upanga hushikwa na mtu mwenye uwezo na mtu mwenye nguvu.
赵一两层用意，
Kumuita chifu hii kurudi katika huu mji ni kutokana na mauaji ambayo tayari yamekwisha kutokea kwa watu wetu kadhaa ambao tulikuwa tukiwategemea.
刺杀了赵明的衣服，
Hii inamaanisha kwamba kuna mtu ambaye ni invisible yuko katika mji wetu. Kwa hiyo sasa lazima tumtafute mtu ambaye ni invisible pia ili kusafisha taifa letu.
人都相当于被放逐，
Wengi sana wanamfikiria kama mtu mwenye jukumu na uwezo mkubwa.
就这
Kurudi kwake kunaweza kuleta nafasi kubwa sana na kuunganisha nafasi yake ya ukaribu na mfalme.
亲，这流言也
Kuna habari ambazo unajua kwamba huwa zinasambaa huku na kule, lakini sipendi.
受
Wewe pamoja na chifu mnaaminiwa sana na mfalme.
信任。
Kwa hiyo inabidi mfanye kazi pamoja kuhakikisha kwamba mnaamua kuwaondoa wote wale ambao hawafuati amri ya mfalme katika mji wetu. Alikubaliwa, alisema ndiyo. Wakati huo chale yangu yuko upande wa pili naye. Huku Yiseleng, mtu mwenye kuheshimiwa sana, akiwa anapita mitaa yote katika mji huu. Binti alimuona. Bwana mdogo alimuona. Anasema, wow, mrembo.
Kageuka binti pamoja na watu wengine. Basi dogo akageuka upande wa pili. Anaambia uncle, mafuta tafadhali. Kawekewa mafuta. Wale wakasepa wakina Yisilen. Dogo alinunua mafuta na kurudi katika sehemu ambayo anastahili kuwepo, yani hapa inasemekana ndipo alipokuwa anaishi.
小姨，
Anamtafuta anti yake. Anti!
小姨，姨，
Anti! We anti!
你在外面擦干净，非要蹭在门槛上。
We nimesikia viatu vyako sawa.
反正你也不准备好好做事，
Akamwambia ina maana huna mpango wa kufanya biashara leo.
去都可以被你随。
Hata kama kila kitu kipo, anti yake ni muuzaji mzuri sana wa pombe. Na ndiye ulisikia kwamba kama umeamua kufanya jambo hili basi nami inabidi nijitoe. Anti kaishafanya kazi yake na bwana mdogo kaishafanya kazi yake.
有没有污泥？
Sawa, zaidi ya yote ni kwamba milango yote ni michafu. Sasa inabidi wewe usafishe ili tuanze kufanya biashara. Sema
有关个人感受的部分，
kama basi ni kufanya hivyo kwa hisia zangu mwenyewe, basi niombe msamaha.
但是闲人太多，我又有，
Lakini sasa waini yetu sisi ni nzuri.
还不是因为你长得漂亮。
Ni kwa sababu wewe ni mrembo ndo maana hata hivyo waini yetu inaonekana tamu katika mji huu na watu hujaa katika sehemu hii. Zaidi ya yote ni kwamba kufungua sehemu hii ya waini bado ni kitu kizuri sana zaidi ya kile ambacho tunakifanya.
总什么消息要靠谱，
Ila tu kama kuna jambo lolote unataka kunipatia ama kuniambia, niambie.
良家女子，
Nasikia kwamba kuna mtu fulani, kuna mwanamke mmoja amerudi hapa.
非是天生的荡妇淫娃，但荡 妇淫娃
Sasa tutafute pia na kabinti cha kukalipa akakae hapa kwa ajili ya kufanya kazi pia.
不寻常。
Maana yake ni kawaida.
天丝是
Wewe unafikiri kwamba chifu anaweza akawa mjinga kufanya hilo? Akagundua kwamba
赵战死了，冷杀的，
Zauzani amekufa. Yisilen kamuua.
他一个人
Zauzani kafanya hivyo peke yake? Anasema ndio.
他也受了伤，
Lakini pia na yeye kaumia. Wewe unajuaje?
虽然并不知道清楚。
Akaambia hata kama sijui kaumia kiasi gani, lakini najua kabisa kwamba ameumia. Yule mzee alikuwa anaitwa Zauzani. Yisileng anatoka Bashan.
这样的暴，
Na ni cultivator mkubwa sana.
他肯定比，
Najua kabisa kwamba ana uwezo na amekuwa strong zaidi ya jinsi ambavyo watu wanajua.
但他
Kama kamuua mtu huyu basi ni kitu kizuri. Lazima na yeye pia aliumia.
周围
Manake pia hata hivyo nahisi kwamba kuna kitu kingine kilifanyika kwa sababu Zauzani alikuwa na uwezo mkubwa, ni cultivator mkubwa sana.
中品，
Akaambia sasa hii itakuwa ni level ya kati kwa kati.
你去冲洗一下，
Hebu nenda kwanza kaoge, alafu usubirie, tafunga sehemu milango.
去关
Akaambia hii sasa hivi.
太早了吧？
Mbona mapema? Ati kamcheki. Kana mtoto mjinga kweli ni. Akaambia hatuna muda mwingi ulioweza kubakia. Inabidi tufanye cultivation.
怎么如此不稳？
Huyu binti vipi huyu? Simuelewi. Basi dogo kama alivyokuwa ameweza kuelekezwa na anti, ilibidi aende kufanya hivyo hivyo. Ana mengi ya kufanya kabla ya kuweza kuendelea na biashara. Anatakiwa kuweza kuoga kwanza, ajisafishe baada ya kazi ambayo aliifanya. Ingawa Zauzao amekufa, Zanzao ameuawa na Yisilin. Bwana mdogo ukimwangalia ni mtu mdogo tu wa kawaida.
孤身见他，
Anakumbuka alitaweza kuambiwa kwamba bado kuna nafasi kubwa sana ya kumpata Master Banshen, yani Master Bai Shanshui.
部分线索。你的意思是，只要
Kazikwa katika maji. Yuko hai bado na anaishi.
可获得孤身。
Yani amefukiwa katika sehemu, yani amefichwa katika sehemu ambayo ni asiri. Yeye kaishajua siri ya mfalme anachokifanya kwa ajili ya kufanya cultivation kwa kumtumia Master Banshen.
勿躁，小心火烛。天干物燥。
Sasa kuna mtu mmoja mtangazaji anapita katika maeneo hayo. Kuna vitu alikuwa anasema. Kumbuka bwana mdogo alitakiwa kwenda kufanya cultivation pamoja na anti yake. Wana cultivation ambao wanaifanya, wana cultivate kwa sababu hawa ni wanafunzi wanaotoka katika kitengo cha Master Banshan. Upanga ule wa hatari kabisa ambao wanatoka katika wanapaita White Goat Cave, ambao watu wengi sana huogopa kwa sababu ni hatari. Bwana mdogo alikuwa anajua siri kuhusiana na upanga huo. Alishangaa kuna nguvu za ajabu sana ambazo zilikuwa zinaonekana. Alishtuka. Alikwenda kumwangalia anti. Haise. Anakumbuka mengi sana.
才会冰寒。
Anaambia atakuwa amepambana na mtu mwenye nguvu sana. Mwili wake umepata majeraha. Alimkumbatia akiwa anajua kwamba mwili wake umepata majeraha huyu. Yeye ana sababu za kumuita mtu huyu anti. Alimkumbatia kwa sababu chali yako ana uwezo wa kitofauti sana. Uwezo wake ni wa ajabu kupita maelezo.
Na hii sasa kwa binti inakuwa ni kama matibabu. Bwana we, ni episodi ya pili katika picha safi kabisa ukweli. Hii hapa sasa wanaita The Sword of White Goat Cave, yani upanga wa pango, yani wa mbuzi wa kwenye pango jeupe, ama mbuzi mweupe wa kwenye pango, pango la mbuzi mweupe, yani upanga wa pango la mbuzi mweupe. Ni balaa nzito bablai. Twende katika episode ya tatu. Moto utulii, moto ni mashine, moto ni morito, ni fire, moto ni kisanga na Mr. Golden Voice. Tunatararika.
一世轮回，不复不回，求人难。
Ni yechu baba la baba, ni yechu lide. Ni yechu yechu.
Niacheni bwana mwenzenu mjue naumwa, nileteni dawa ya ubuyu nazi maziwa. Nitafurahi sana kitandani tamka, lakini nileteni dawa ya ubuyu nazi maziwa. Oh, changanyiko wake unanipa ladha mpaka najiona zoba. Lete tena, alete, alete tena, alete, lete tena, alete, alete tena, alete. Yusaira ubuyu nazi, yusaira ubuyu nazi, yusaira ubuyu nazi, yusaira ubuyu nazi. Nataka kidogo ubuyu